Ni mchezo wa FA na tunajua kama mchezo hauwezi kuwa rahisi juu ni tuko kwenye knockout game. Ni mechi yenye kila mmoja haimaanishi division yenye mtu iko anaweza akajitolea kwenye dakika 90. Sasa ni mechi yenye tunakamatia kwa tahadhari kubwa. Tumejiandaa vizuri. Hata hivi maana kama tunaenda kuanza mazoezi, tunajua kama KenGold ni timu yenye iko kwenye mwelekeo mzuri kwenye ligi daraja la kwanza. Kwenye group yao, group A iko katika nafasi ya tatu. Wameshacheza mchezo karibuni mikumi, wamefunga mitano, wakagawa mmoja, wakafungwa minne. Sasa sio timu ya kubeza, ni timu yenye unaona kama na hiyo na mwelekeo mzuri kwenye ligi ya kwao. Sasa na sisi kama Young Africans tunajua kama ni mechi yenye inaweza ikatupatia fursa ya kwenda kwenye raundi ya kufata. Sasa ni mechi yenye na sisi tunakamatia kwa tahadhari na tunaenda kucheza mchezo huyo tupate performance nzuri na tupate ushindi pia. Sini kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana, na ndio maana unakutana timu zenye ziko daraja za chini inaweza ikafanya performance kubwa kwa dakika 90. Chenye kinaweza kuwashinda ni kukuwa consistent kwenye hizo dakika 90 kwenye wiki kadhaa, lakini tunajua kama dakika 90 tumeshapata examples mingi duniani hapa, duniani fasi pangine, na ndio maana ni mechi yenye tunaandaa kwa tahadhari kubwa. Wachezaji wanajua kama ni mechi yenye iko knockout kwa dakika 90, tunapaswa kuingia kwenye mchezo na concentration ya kwetu yote, tunapaswa kuingia kwenye mchezo na determination, tusishindwe na determination na hiyo timu yenye tunacheza nayo, na kuna wakati unacheza juu unawaza kama mimi niko timu kubwa, haufanyi effort zinatakiwa. Wakati wa kuziwia, wakati wa kuattack, haufanyi zile extra effort, zile extra runs za kukimbia juu uziwie, za kukimbia juu uji position wakati timu nyingine inapata mpira. Hivyo vitu vyote ni vitu vyenye kwa mentality tunapaswa kutoa. Lakini na mimi naamini uwezo wetu ni mkubwa. Kitu kikubwa tu ni kutia hiyo mentality ya kwetu, tunaitia fasi moja, tunajua kama hii ni mechi ya dakika 90 yenye ya knockout game, na tunapaswa kutia performance kubwa na nzuri katika hizo dakika 90.